Bismillahirrahmanirrahim.
We Makonde, umefunga kweli ama bismillahi zako nyingi hapa? Ukitoka zako hapa unawaza buza na kuwaza mambo mengine ya kwenda kula. Wewe umefunga kweli au unaleta istihzai tu hapa?
Bah, alhamdulillah.
Alhamdulillahi. We Makonde, hivi hata udhu umetia kweli mpaka unatamka hilo neno? Usije ukatupanzisha wenzako hapa. Na mbona kama hujafunga chochote leo wewe? Mimi na wasiwasi wewe hujafunga chochote, isipokuwa unatuletea istihzai tu hapa. Sioni dalili ya wewe kufunga.
Bah, bah. We Paulo umeuendekeza. We ukisikia azana tu inaaziniwa unajua muda wa kufutari. Azuhuri hiyo. Kwanza umefunga kweli we?
Bwana we, hebu nende zangu, maana naona hapa unanichanganya tu. Inasomwa adhana, wewe unasema mara dhuhuri mara nini. Mi bora nijikatae kwanza, nitajua mbele ya safari kama dhuhuri au magharibi.
Sasa kwa hiyo hapo ni wasi.
Mlio wa kuku huo, kila mtu aende zake bwana.
Da, Ramadhani hii imekuja vibaya kweli kwangu. Kuanza tu na mimi naumwa mafua. Aisee jamani, Mungu kweli ni muweza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kumbe ukivaa mavazi ya kujistiri unapendeza kweli. Hivi kwa nini mpaka leo hujaolewa wewe?
Ni mipango ya Mungu inshallah. Maana hata ndoa za msimu wa Shabani mimi zimeshanipita, lakini nina imani juu ya Mungu, ipo siku yangu ataniletea nami riziki yangu. Kama ipo ndoa yangu, kama si Shabani hii au Shabani ijao ama mwezi wa Ramadhani huu, na imani Mungu inshallah atanibariki na mimi nitaolewa.
Insha Allah, imani ni kitu bora zaidi, hasa kwetu sisi Waislamu na mwezi mtukufu huu tulionao.
Basi inshallah, acha mimi niende zangu, maana maongezi mengi ya watu wenye jinsia mbili tofauti huwa humkaribisha shetani, na haswa kwa huu mwezi mtukufu tulio nao wa Ramadhani. Kwa heri kaka yangu.
Da, kumbe binti mzuri huyu. Ramadhani tu yuko hivi. Je, ikifika sikukuu itakuwaje? Wacha nikamtolee posa kwao, ni mmiliki kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Kibeua, leo mboni simuoni Sai na mwenzake Abunuwasi? Mboni leo hawajahudhuria darasani, wako wapi? Na hili ni darasa bora sana kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, ili wapate kujifunza mambo ambayo yanayotakiwa kufanyika katika huu mwezi, ili wahudhurie na wafanye ibada. Sasa leo siwaone darasani, hivi wako wapi hawa?
Itakuwa wameghafirika leo, wenda wako njiani wanakuja.
Haya, sawa, tuendeleeni na darasa jamani. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna vitu vinahitajika kufanyika kwa wingi sana katika huu mwezi. Tupende sana kufanya ibada, tufanye mambo mema, na vile vile tupende sana kujitoa kwa ajili ya Mungu, kwani huu ni mwezi wa kuchuma na watu usifanye maasi, ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidini sana katika huu mwezi, tufanye kila mambo ya kheri na tujiepushe vitu ambavyo vitaharibu funga zetu. Tujiepushe na zina na visababishi vya zina na mambo mengine mengi ambayo yatahatarisha funga zetu, na tujitahidini sana kufunga na vile vile kusali tarawih na witri na sala zote ambazo zinahitajika kufanyika katika mwezi huu wa Ramadhani. Tujitahidini sana kuvifanya hivi vitu ili tupate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumeelewana wanafunzi?
Sawa, tumekuelewa mwalimu. Leo tumejifunza kufanya ibada, tusifanye maasi na tujitahidi kufanya mambo mema. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Abunuwasi, vipi wewe na Sai, mbona hamhudhurii darasani? Maana tulipanga mwezi huu tubadilike, lakini vipi, mbona siwaoni darasani? Mmepatwa na nini?
Ni kweli nilikuwa naye pale asubuhi, tukazungumza sana, lakini mwisho wa siku kuna mtu mmoja msikitini Alisoma adhana ovyo. Kwa aliposoma mimi nikajiwahi, si unajua nilikuwa na kiu sana. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyokuambia kwa leo, yani imepita wima. Yule jamaa msikitini sijui kamweka nani. Yaani yeye anasoma soma tu adhana ovyo mpaka inapelekea funga zetu si kuharibika. Na Mungu ataenda kumchoma moto yule jamaa. Au wewe unaonaje Kibeua? Ile jambo liko sawa kweli? Hivi ni haki? Kasoma tu adhana, mimi nikafungua.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar. Da, Abunuwasi, kesho itabidi twende kwa shehe tukapate darsa,